Hii kazi sikuianza leo wala kesho, na ndiyo kazi yangu na dumu nayo. Kikubwa ni kumalizana kabisa, kwa sababu kule barabarani kuna wale askari njaa.
Ah, hizi sura mbona kama ngeni?
Tulia, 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 mko chini ya ulinzi. Utakuja kufia jela wewe mzee. Afande Dati, kazi iendelee.
Ni afande siku hizi na roho mbaya. Baba naongoza. Ndugu zangu, hii kazi sikuianza leo wala kesho, na ndiyo kazi yangu na dumu nayo. Mmeelewa vizuri?
Ndio.
Mnielewe vizuri?
Ndio.
Unaona bwana, nimewavusha kule mlikotoka. Bwana, nimewavusha kutoka Kenya mpaka Dar es Salaam Tanzania. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo la msingi mtulie. Safari bado ndefu. Unajua kuwavusha waharamia kutoka huko waliko mpaka kuwapeleka South Africa si mchezo. Unaona bwana, tunakumbana na vikwazo vingi sana. Kwa hiyo naomba kama tulivyoelewana, kila kichwa shilingi milioni 5.
Haina shida.
Haina shida hiyo? Mimi napenda hivyo. Kwa sababu kila mtu apate chake ili nijue kwamba hii safari inaendaenda vipi. Kwa sababu huko njiani kuna kuhonga na nini, ili mradi mfike safari yenu. Kazi ya kusafirisha waharamia si mchezo ndugu zangu. Umeelewa vizuri?
Sawa, sawa kiongozi.
Sasa kilichopo tunasubiria mida kidogo. Ikifika kwenye saa mbili mbili kiza kishaingia, kiza kishaanza kuingia, naona bwana tunaanza safari yetu sasa kupeleka Msumbiji. Kwa sababu nyinyi mkataba wetu ni waacheni Msumbiji, mkifika Msumbiji ndo mnaelekea zenu South Africa. Si ndio maana yake? Hiyo ndo mkataba yetu sisi. Na wacheni Msimbo Demplaya pale. Unaona bwana?
Hapo tushafika, tukishafika hapa. Yaani mzee wetu tunakuomba, si shida yetu tufike Afrika Kusini.
Okay.
Tusaidie hivyo mzee wetu. Hiyo haina shida.
Ndio kabisa.
Basi sawa, sasa nini hivi? Tunasubiria kidogo muda wa saa mbili mbili kiza kishaingia ndo tunaanza ile safari yetu. Kwa sababu muda ukishaingia ndo inakuwa ni vizuri. Tumeelewana mwisho na wapelekeni mpaka Msimbo wa Demplaya ambaye kwamba ni Mozambiki, si ndio? Mambo ya kwenda South Africa mnajua ni wenyewe. Lakini hapa tumalizane kila kitu, sawa bwana? Mimi napenda sana uaminifu. Unajua hii kazi ni hatari sana. Ukikamatwa kazi ya kusafirisha waharamia ni kazi moja ni mbaya mno. Sasa ni mihadarati, si ndio maana yake? Kwa mimi nawasaidieni ndugu zangu. Hii kazi mimi sikuianza leo wala kesho. Tunasubiri mida kidogo kuanzia kwenye saa mbili mbili kiza kiingie. Unaona bwana, halafu ndo tutaanza safari yetu. Na tutatumia usafiri wa ambulance. Yaani gari ya wagonjwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yule askari hawezi kusimamisha.
Sawa sawa.
Kinawashwa juu kimulimuli, vuvu kutoka kule kuna mgonjwa. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nawasaidieni mfike safari yenu salama. Tumeona vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo hapa kilichobaki sasa hivi tumalizane kabisa. Naona bwana kuna kuonga honga huko barabarani maaskari, kuongea na maaskari vizuri na nini na nini kama tutokea bahati mbaya kukamatwa. Tumeelewana hiyo jamani? Haya, mjipange basi mnipe changu sawa? Sawa sawa.
Hawa sio haramia kweli hao? Mbona kama nchi yetu imevamiwa?
Nimepita hiyo.
Ngoja nikatoe taarifa kituo cha polisi.
Kule barabarani kuna wale askari njaa. Wana ile
Tulia, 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 mko chini ya ulinzi. Tulia, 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 tulia. Tulia, mikono juu. Mikono juu wote. Tulia, mikono juu. Wewe mzee, hao kina nani?
Jamani, tuna kikao cha ukoo. Huo ukoo wangu tuna kikao cha ukoo.
Sasa wewe unatokea wapi?
Ethiopia.
Ethiopia. Wewe una undugu na Ethiopia?
Jamani afande.
Jibu swali, una ukoo na Ethiopia?
Afande, mimi naomba basi nijieleze samani, lakini nijieleze sawa.
Jieleze ukweli mzee, nitakupoteza ujue.
Haina shida mzee wangu.
Haya, sema.
Umesikia afande? Ni kweli hawa ni waharamia. Na mimi ndio shughuli yangu miaka yote, miaka nenda miaka yote nachukua haramia na napeleka South Africa. Unaona bana afande.
Wewe jimalize.
Unaona bana, lakini sasa haya maisha afande. Unaona hawa wanatoa hela kidogo na tumelao nzuri. Tumalize maliza kabisa kila kitu. Wasamee tu bure hawa raia, kama unajua tena raia wa Ethiopia huko, wengine wa Kongomani hapo. Tumalizane afande.
Ina maana wewe mzee katika maisha yako yote umeshaingiza waharamia mara ngapi?
Baba wewe, si nimekwambia ndo kazi yangu mara nyingi mno.
Kwa kazi yako ni mzoefu wewe.
Ni baba. Sana tu mzee wangu. Ndio maana nikakuomba samahani baba.
Sasa tafadhali. Sasa nasemaje? Sheria itafuata mkondo wake. Wewe mzee utakuja kufia jela. Unanielewa vizuri?
Ndio nikakuomba samahani tu tumalize kitu. Tuongee kitu uzima hii Tanzania. Tanzania peace and love mheshimiwa. Bwana afande. Tanzania peace and love. Hii ndio biashara yetu utawa na nini bwana, tumalizane.
Utakuja kufia jela wewe mzee. Afande Dati, kazi iendelee.
Na mkuu. Simama juu. Simama juu wote, simama juu mstari mmoja.
Simama juu. Haya wewe mzee.
Mstari mmoja. Mmoja.
Wewe mstari moja.
Haya, twende moja.
Jamani, afande.
Fuate kule, fuate, fuate.
Naomba tuelewane.
Wewe twende huko.
Mstari moja.
Baba.
Naomba tuelewane babangu.
Changamka, changamka.
Fanya haraka.
Fanya haraka.
Mzee katuruka.
Mtume roho yangu jamani.
Dili nao wewe kamanda. Dili nao.
Jamani.
Waharamia kubwa.
Kamanda, kamanda.
Mnasemaje?
Kamanda, kamanda, sisi ni Watanzania kamanda. Sawa mimi nimetenda kosa kamanda. Naomba mimi nikupe kitu kidogo tu kamanda, tumalize mzee wangu. Naona bwana, kunipeleka jela kamanda itakuwa sio vyema kamanda. Mimi ndo kazi yangu na familia kubwa kamanda. Naomba nisamehe kamanda wangu.
Nasemaje mzee wangu? Hapa kwangu umeabananga. Chukui rushwa wala posho. Ti sheria bila shuruti.
Yesu!
Ongoza mwenyewe kituo cha polisi. Nisije nikakumwaga ubongo.
Mimi afande siku hizi na roho mbaya.
Yesu!
Baba naongoza.